Tufuate zake nyendo na yote alohusia, hilo ndilo sawa.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, tukiwa katika kipindi chetu, kipindi unachokipenda, kuna nini katika Ramadhani? Madha fi Ramadhan, kuna nini katika Ramadhani? Ramadhani yatufundisha nini? Ramadhani imetuletea nini? Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya Salman Al-Farisi bado asema Ramadhani shahrul muwasat. Shahrul muwasat ni mwezi wa muwasat. Muwasat ni kuleteana furaha. Muwasat ni kukunduana, kumkunjua mwenzako akajiona, kama lugha ya sasa, mtu ukamkaribisha ukamwambia feel at home, yani wewe uko nyumbani, jisikie, usijione mgeni. Ndio muwasat, ni kuweza mtu ukamfanya akajisikia na yeye ni sehemu katika wewe, ni part katika wewe. Kwa hiyo Ramadhani yatufundisha almuwasat. Muwasat nini? Ni muawanatul asdiqa, asema ni kusaidiana wewe na wale marafiki zako au ndugu zako, walmustahikina, na wenye kustahiki, wa musharakatuhum fil amwali wal aqwal, na kuweza kushirikiana nao katika maneno na katika vitendo. Ushirikiane na wao pamoja katika maneno yako na katika vitendo vyako, muwe na musharaka. Huku ndio kuwa na muwasat, kuweza kukunduana. Muwasat alotufundisha ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana masahaba na wao wakarithi kutoka kwa Mtume almuwasat. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hapati usingizi lau ukiwa jirani yake aumwa na njaa, tumbo lake hajatia kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hapati usingizi. Masahaba bali wao pia walikuwa namna hii, hawawezi kulala ikiwa kunao mtu yoyote alokuwa ana njaa. Mpaka Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akawa na sunna yake ya kuzunguka usiku akiwa ni Amirul Mu'minin, yuwazunguka ili atafuta nani katika raia ambao hajala, ana njaa, ana matatizo, ana makero, ana kurba min kurabi ad-dunya, ndiyo aweze kumuondolea. Haya wameweza kuyafanya masahaba kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man aqala athiran min athratihi, mtu yoyote akamuondolea mtu ambao kwamba aloteleza, alokuwa na jambo ambalo limemtelezesha, akamuondolea katika kuteleza kwake, akala Allahu athratahu, Mwenyezi Mungu na yeye humzibia katika kule kuteleza kwake, na yeye akamzibia. Waman faraja ala mu'minin kurbatan min kurabi dunya, na yoyote mwenye kumuondolea mtu yoyote mu'min katika makero alionayo ya dunia. Makero ni mengi, kuna watu wana deni, labda ukamlipia deni. Kuna mtu ana njaa, labda ukampa chakula. Kuna mtu ahitajia pia apate anis, mtu ambaye atapumbaa naye, pia ukaweza kumpumbaza mtu kama yule. Kama kwa lugha ya sasa, kumfanyia mtu counseling. Mtu kichwa chake kimejaa, ahitajia counseling, mtu aweze kumpumbaza.
Ukamfanyia counseling, umemuondolea makero katika makero ambayo kwamba alionayo katika dunia, basi thawabu yake faraja Allahu anhu kurbata yaumil qiyama, na yeye Mwenyezi Mungu humuondolea makero ya siku ya Kiyama ambayo yalikuwa ni makubwa zaidi, ni yenye kushtua zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa yeye alikuwa ni mwepesi sana katika kuwafanyia watu muwasat. Mtume kulikuwa kukija chakula, saa nyingine kukija vitu, akimwambia Aisha wagawanyie watu, wakawa wagawanyiwa watu chakula kama kile, mpaka Mtume akirudi nyumbani akiuliza chakula, Aisha umwambie hakuna chakula. Angalia na Aisha vile alikuwa akifanya na Mtume sallallahu alaihi wasallama namna alivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akimwambia na Aisha, akimwambia ukipika basi zidisha maji katika nyama kama ile, laala tutawapa na majirani. Yule ambaye hatopata nyama basi tutampa supu, atakunywa supu kama ile, ataweza kujisaidia nayo. Zote ni katika tabia za muwasat, kuweza kuangalia mwenzako naye ahitajia nini. Muwasat sio kuwa ni sampuli moja, kila mmoja ahitajia muwasat afanyiwe kwa namna yake ambayo kwamba aliokuwa nayo. Kuna mtu man yahtaju ila almal, kuna ndugu yako pengine ahitajia kumkunjua kwake ni umpe mali. Ukimpa mali, ana dharura ya pesa, basi huyu ukimpa huwa umemfanyia muwasat kwa namna hii. Na ndio utaona Ramadhani wengi katika watoao zaka, sio kuwa Ramadhani ndio imefika siku yao ya kutoa zaka, pengine haulia yao bado haijafika ya kutoa zaka, lakini hutanguliza Ramadhani kwa sababu ni shahrul muwasat, ni mwezi watufundisha namna ya kufunguana. Mtu anatoa katika Ramadhani ajua atapata zaidi. Utaona kwa lugha ya sasa kila pahali kuna bakhsha, kuna bahasha zatolewa, huku kwatolewa bahasha, kule kwatolewa bahasha, kwa sababu ni muwasat. Kuna watu wahitajia wakipata mali kama ile. Kuna watu wanalipa rent mwaka paka mwaka, akipata zaka yake ya Ramadhani, fakad wasaitahu, mtu utakuwa umemkundua yule mtu, umemwondolea kero lile alilokuwa nalo. Kuna watu wanalipa haja zao ndogo ndogo, kila wanapopata zaka ndio anakwenda anakimbilia analipa madeni aliyokuwa nayo. Umemkunjua mtu kama yule, umemfanyia muwasat. Kwa hiyo kuna watu ambao wahitajia ila almal, na kuna wengine man yahtaju ila amal, kuna wengine ahitajia apate kazi. Kumkunjua kwake ni kumpa kazi, muwasat kumfanyia ni kumwandika kazi mtu kama yule. Kwa hiyo ukiwa na kazi pia, namna ya kumfungua ndugu yako ni kumuita katika kazi, ukamuonesha kazi, ukamfundisha kazi, ukamwandika kazi, mwajiri, ili atakuwa naye anapata riziki yake kupitia kwako. Mwenyezi Mungu amemsakhirishia kupitia wewe, ndiyo sababu. Kwa hiyo kuna wengine muwasato wao anatafuta kazi, umpatie kazi. Kuna wengine man yahtaju ila kalimatin tayyiba, kuna wengine muwasata ahitajia tu maneno mazuri, umwambie maneno mazuri, atafuta kilma tayyiba, yuwakosa, azunguka katika dunia yake kama hini, akienda nyumbani hapati kalima tayyiba, akiwa karibu na mkewe hapati kalima tayyiba, akiwa katika marafiki wale wengine hapati kalima tayyiba. Anatafuta mahali gani atapata kalimatun tayyiba? Na huyu akipata kalimatun tayyiba kama hichi, basi huwa yuwakifuata kilma kizuri kama kile na akaweza kuongozeka nacho. Matatizo mengi ambayo saa nyingine yatupata katika watoto wetu, katika jamii, ni kuwa hichi kilma kizuri kimekosekana. Waweza kupata baba mkali, Mama mkali. Mtoto aweza kufanyiwa madhambi nje akawa hajui amueleze nani, kwa sababu akienda kwa baba labda atamchapa zaidi kulingana na lile kosa lililopitika, na pengine amedhulumika, pengine amefanyiwa dhulma, lakini hana mtu wa kumueleza ili ampe maneno mazuri, ampe mwongozo. Kuna mtu ahitajia ushauri, lakini hapati mtu wa kumpa ushauri katika ndani ya nyumba. Anakwenda kwa marafiki, wanampa ushauri upotevu, wanampoteza, wanampa ushauri wa njia nyingine ambao isokuwa mzuri. Kwa hiyo muwasat pia ni mtu kuweza kumpa mtu kalima atayiba, kilma kizuri. Almuwasat ni musharakatul afrah, watu kushirikiana katika furaha, wa musharakatul ahzan, na watu kushirikiana katika ahzan, huzni. Ndio utaona nao katika Ramadhani watu wana musharaka sana katika afrah. Leo waweza kupita Ramadhani wewe, kuna watu hawafuturu ndani ya nyumba zao. Kila siku amealikwa na yule, amealikwa na yule, amealikwa na yule. Na kuna watu pia nyumba zao hazikauki wageni katika Ramadhani. Musharakatul afrah, kwa sababu hakuna furaha zaidi kubwa kama wakati mtu akifungua mwadhini. Ni moja katika furaha za mwenye kufunga. Na furaha ya pili ni kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile furaha ya kuwa tunafungua mwadhini pamoja, tuna break fasting yetu pamoja, tunakuwa na musharaka ya furaha kama ile. Ni muwasat, ni moja katika kuingiziana furaha katika nyoyo ambazo kwamba zilioko. Kwa hiyo Ramadhani yatufundisha namna gani ya muwasat. Muwasat, angalia usifuturu kabla hujajua jirani yako amekula nini. Safari moja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alilishika tumbo lake, akaanza kuzungumza nalo tumbo lake, akaambia tumbo lake, karkir ayuha albatn, lia. Amekaa na njaa yeye Sayyidina Umar bin Khattab, na tumbo linamsokota linatoa sauti. Unajua wakati mtu akishikwa na njaa zaidi tumbo lake lina nguruma nguruma. Akaliambia tumbo lake, nguruma wewe tumbo, au la tukarkir, au usingurume pia. Fa wallahi lan tadhuka, hutoonja chakula chochote. Lan tadhuka lahm, hutoonja chakula chochote wala nyama, hata yashba minhu sibyatul muslimin, mpaka watoto wa Waislamu wawe watashiba, matumbo yao yatajaza chakula ndani, ndio wewe tumbo utakwenda kupata chakula, wewe tumbo langu. Sayyidina Umar akikaa na njaa mpaka wale Waislamu wote aone Waislamu watoto wao wameshiba, wamekuwa na hii ndio muasat. Na wewe usijaribu kula kabla hujajua jirani yako Ramadhani, je, amepata futari? Je, amepata chakula cha kuweza kula? Je, kwa sababu Waislamu katika kushirikiana, katika kuwa pamoja, ni kama aljasadul wahid, ni kama mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wasahar. Muislamu akiumwa, kiungo chake kikiumwa, basi mtu yoyote akiumwa na kiungo kile, mwili mzima hatoweza kulala. Na ni jino tu linakusumbua, lakini kwa nini usiliache jino likakesha na wewe ukalala? Na hii ndio hali ya Waislamu. Muasat ni kuwa akiumwa Muislamu mmoja na njaa, basi njaa kama ile iwe yatuuma sote Waislamu kwa sababu ya kuwa namna ile. Kwa hiyo muasat, tujaribu kupeana maneno mazuri, maneno ambayo kwamba ya kufurahisha, maneno ambayo kwamba yaliyokuwa sawa. Ndio utaona Mtume katika kutufundisha habari ya somo asema, fa in shatamahu ahadun falyakul inni saim, inni saim, inni saim. Mtu yoyote akija akikutukana na huku umefunga, basi usimrudishie, kwa sababu tunataka tufanyiane muwasat. Lau huyo atukane na yule amrudishie matusi na yule, itakuwa hakuna kupumbazana, hakuna kuweza kuingiziana furaha. Lakini yule amwambie, bwana, mimi nimefunga, mimi nimefunga, kwa hivyo sitaki nijiingize katika mambo kama haya. Muwasat, Muhajirin walipokwenda zao Madina, walipogura kwenda Madina pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Maansari walisema maneno haya, wakasema, wallahi ma raaina qauman, hatujawaona watu abdhala min kathirin, wenye kutoa mali yao au chakula chao au kitu chao kwa wingi, wala ahsana muwasatan, wala hatujawaona watu ambao kwamba wenye kuwafanyia watu furaha na kuwaingizia furaha na kuwakunjua katika maisha, min kalilin min qaumin nazalna baina adhhurihim, kuliko hawa watu wa Madina maansar ambao kwamba tuloshuka kwa wao. Wewe fikiria maansar, mtu yuko tayari ana nyumba mbili, ampe mwenzake muhajir nyumba moja. Mtu ana mashamba mawili, ataka kumpa shamba moja. Mtu wengine walikuwa na wake mpaka yuko tayari aache mke mmoja amwachie mwenzake almuhajir, amuoe yeye mke kama yule, kwa sababu hawa wamekuwa na ndugu, wamekuwa ni ndugu moja, wamefanywa ndugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mungu awasifu, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wao walikuwa wakiwatanguliza muhajirin kuliko nafsi zao, hata kama wao walikuwa na njaa zaidi, walikuwa wana njaa matumbo yao, lakini wakiwapa wale wakishiba ndugu zao muhajirin ili wasikae na njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam awwalul amr, akiwa amepata wahi, alipokuja babaika kwa Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Khadija alimwambia maneno mazuri sana, akamwambia, wewe wallahi la yukhzika Allahu abada, wewe Mungu hawezi kukupa khizaya. Kwa nini hawezi kunipa khizaya wala kunibabaisha? Akamwambia, innaka la takhri dhaif, wewe waandaa mgeni, wampa chakula mgeni, watahmilu lkalla, wewe wabeba mambo ya kuchoka, wajichokesha wewe, lakini mwingine astarehe. Watuinu ala nawaibil haq, wasaidia katika misiba ya kweli, wasaidia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na muwasat katika haya mambo ambayo tumeyataja na ni yote tuliyotanguliza mwanzo, Mtume anaambiwa hupati khizaya. Leo kwa nini sisi tupate khizaya? Kwa nini maisha yawe magumu? Kwa nini tuwe tupata mambo mazito kadha wa kadha? Kwa sababu hatuna muwasat. Kisha rudisha nyuma akili yako ufikirie, mbona Ramadhani hatuna mazito yote haya? Huondoka ile mazito kwa sababu ndani ya Ramadhani tuna muwasat, tunafanyiana furaha, tunakunjuana, tunapeana, tunalishana. Ndio Mwenyezi Mungu na sisi anatuangalia. Kwa hiyo Ramadhani yatufundisha almuwasat. Tushikeni katika tabia za Ramadhani na katika mambo yaliyoko ndani ya Ramadhani, na sisi tujifundishe muwasat ili tufuze na tabia hini hata baada ya Ramadhani iwe tunayo na tuendelee nayo, na ndiyo katika tabia za Muislamu, ndio tabia alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Tufuate zake nyendo na yote alosia, hilo ndilo sawa